Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo kwenye meza yetu ya habari ya runinga ya Pendo, ikiwa ni tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Washikadau mbalimbali wamekongamana katika kaunti ya Garissa kwenye hafla ya kuunda mfumo wenye tahadhari ya mapema ya kutabiri na kuwafahamisha wenyeji wakati ufaao ili kuokoa maisha na mali ya watu wanaoishi sehemu zinazoathirika na mafuriko kila mara. Afisa wa utabiri wa hali ya hewa eneo hilo, Kenneth Thiongo, amesema kongamano hili ambalo limekamilika hii leo linaandaa mifumo na ushirikiano ambayo itasaidia mashirika ya kushughulikia majanga kupunguza matumizi ya rasilimali zao na kuwapa wakulima na wafugaji taarifa za mapema ili wajiandae.
Leo tuko hapa kwa siku mbili tujue vile tutaweza shirikiana na technical people, wataalamu wa hii county waweze kujua vile tutaweza forecast floods. Tunatumia model inaitwa WRF model, is a hydrological model.
Taaluma ambayo wanatupatia inafanya tuweze kuwapatia community also ile kitu tumefunzwa hapa leo inaweza kupatia hiyo the same information ambayo tumepatiwa hapa, tunaweza kupitiza kwa community. Na community tuko na structures. For example, special program tuko na community managed disaster risk committees ambayo iko kwa ward level na tuko kwa sub county level na tuko na county level. Tuko na county disaster management committee, sub county disaster management committee, ward disaster management committee. So na tushawahi kuwafanyia training.
Sisi kama washikadau tumefunzwa leo, tumeelewa vile Kenya Meteorological Department, shirika la hali ya anga ya Kenya, vile inaweza kuwa inafanya forecast ya mambo kama mafuriko. Tumeweza kuelewa kama technical ama wataalam wa Garissa County kwa mambo ya flood response. Tumejua, tumefunzwa namna ya kuweza kuinterpret na kutumia hii data ya Kenya Meteorological Department ili tuweze kufikishia community kwa wakati mwafaka.
Na mtazamaji, serikali inakusudia kubadilisha hatimiliki 98 za ardhi zinazokadiriwa kuwa kwenye ekari 1700 katika eneo la Suswa Holding Grounds katika kaunti ya Narok. Hii ni kufuatia kukithiri kwa mizozo ya ardhi katika eneo hilo. Haya yanajiri kufuatia mkutano maalum wa msimamo wa pamoja uliopangwa na wakazi kwa ushirikiano na wadhamini wa ardhi. Na wakati wa mkutano huo, wamiliki halali wa ardhi hiyo kwa kauli moja walikubaliana kugawana ardhi kati yao na kuthibitisha kuwa eneo hilo ni mali ya raia. Jumuiya hiyo ilisema kuwa watu waliopata hatimiliki hizo za ardhi kinyume na sheria wanafaa kuzirejesha ndani ya siku 7, huku wakionywa kuhusu sheria madhubuti kuchukuliwa kwa watakaokosa kurejesha hatimiliki hizo.
Ama watu tumenyang'anya community yetu, tutasema mchana na usiku, bora pesa yetu turudishiwe, title tutarudisha.
Kwa hivyo tumeamua ya kwamba hakuna shamba hapa, watu warudishe title na hatujui wale wamekatiwa.
Za community tumekutana na wao na wamesema kwamba shamba ya holding ground haifai kugawa ama kusubdividiwa kwa njia yoyote, na vile wamekubaliana na wale wote ambao wako na titles wameombwa kuzirejesha.
Na mtazamaji, tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba wazee wa jamii ya Kalenjin kutoka Kuresoi Kusini wametaka vijana wa kizazi cha Gen Z kukomesha maandamano ili kuzuia uharibifu wa mali kupita kiasi na kuzuia kurudisha uchumi wa nchi nyuma.
Team is concerned about the security in both national and county governments. Two, we condemn the recent demonstrations which led to destruction of properties, both private and public, including burning of the government in structures.
Tunataka tuendeleze uchumi wa Kenya. Tunataka amani katika eneo letu hili. Hii ni kwa sababu Majuzi Gen Z walipogoma na kuandamana, haikuwa maandamano ya kawaida, haikuwa maandamano ya kuridhisha, lakini kwa jumla tungependa kusema kwamba hii Kenya na wananchi wa Kenya wanahitaji amani.
Ile jambo ambalo lilifanyika, uharibifu ya mali, kuchoma mali za serikali, uharibifu za mali za kibinafsi, kwa ukweli ni kitu ambayo tunaikataa kama jamii na tunaikataa pia tukiwa kama kongamano hili letu.
Na mtazamaji, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameilaumu serikali akisema kwamba inafaa kuwajibikia machafuko, vifo na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa nchini kwenye maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu. Akizungumza huko Wanjigi, eneo bunge la Kiharu, Nyoro alisema kwamba haiwezekani kuwa serikali inadai kushangazwa na ghasia za Jumatatu hiyo na kwamba hili linaashiria kuwa serikali ilifanya kusudi kutochukua hatua. Nyoro anasema kuwa vizuizi vya barabarani vinaonyesha bayana kwamba serikali ilikuwa inafahamu kuhusu matukio hayo.
The government is squarely responsible for either omission or commission. Na mwache kupea Wakenya tu story mingi kila wakati. We can see through the lines. We can see through and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? And nataka kuuliza pia madugu zangu wale wanahudumia Wakenya katika serikali. You may be learned, but the people of Kenya are equally learned. You have benefited in the past by dividing Kenyans. This time round, there is no Kenyan who will hate the other Kenyan for anyone to benefit.
Na mtazamaji, kwenye sekta ya michezo ni kwamba ni afueni kwa wanamichezo wanaosumbuliwa na majeraha. Hii ni baada ya kulipiwa ada ya hospitalini na kampuni ya kamari ya Bangbet iliyoanzishwa mpango wa kuwalipia wagonjwa bili ya hospitali. Hii ni njia moja ya Bangbet iliyowahi kuadhimiwa na Shabana FC kuwasaidia wanajamii wasiojiweza kwa kutoa shilingi milioni 1 kwa hospitali ya St. Mary's.
Especially the mothers who deliver in hospitals and they don't have enough money to clear the bills. So you find that they are being held captive in the hospitals for days or for months before they clear the bills. You have the accident victims who, for one reason or another, they're not able to clear the bills. Others, maybe even they wake up unconscious in the hospital. They don't even know how they got there. So we are helping this group or the society to clear these bills and go home.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.